Tuna dedicate maadui, dedication of enemies, na pia tunainua madhabahu siku ya leo tunapoongozwa na mtumishi wa Mungu Apostle Peter Manyuru. Na ningependa nichukue nafasi niweze kumkaribisha Pastor Mbugua aweze kutuelezea kindani the meaning of dedication of enemies na pia maana ya kuinua madhabahu ni nini. Karibu sana Mchungaji Mbugua.
Asante sana. Kwanza kabisa vile umesikia kwamba tuko katika msimu wa kutiwa nguvu, lakini wengi wa Kristo wanatiwa nguvu, lakini adui anawamaliza nguvu zao. Unabarikiwa lakini adui anakurudisha nyuma. Na ndio unaona ya kwamba lazima tudili na maadui. Maana shida nyingi ambayo Mkristo anapitia, asilimia 90 ama 90% ya shida zile Mkristo anapitia ni kwa sababu ya maadui. Kwa hivyo maadui lazima tudili na wao. Na pia topic ni dedication of enemies. Wiki hii tunatia wakfu maadui zetu na pia tunainua madhabahu. Adui ni nani? Adui ni yule hakutakii vizuri. Wakati unabarikiwa anaona wivu. Anatafuta vile atakuangusha. Anatafuta vile atakuzuilia usibarikiwe. Kwa hivyo adui ni yule anakushambulia, adui anakupinga, adui anataka kukuangamiza. Adui anakuchukulia advantage. Angalia mtu kama Abel. Abel hakuwa na ubaya, alikuwa anaendelea na shughuli zake kama kawaida. Lakini Kain akaona wivu, akachukua jiwe, akamgonga Abel, akamuua. Sababu ya nini? Wivu. Kwa hivyo kuna wengi wametuzingira wako na wivu kama Kain. Wakiona unabarikiwa wanatafuta jiwe ya kiuchawi. Anaenda kwa mchawi, anarusha jiwe, anasema huyu agojeke, huyo akufe, huyo ndoa yake ivujike, huyo biashara yake isiendelee, huyo mshahara siongezewe. Kwa hivyo kuna mashambulizi inakuja sababu ya maadui. Kwa hivyo lazima tudili na hawa maadui, maana ndio wanafanya tusiteseke. Kwa hivyo maadui tutadili nao namna gani? Ni kupitia dedication of enemies. Maana maandiko yanasema ya kwamba tusijipiganie, vita si ya mwili na nyama. Kwa hivyo tunafanya nini? Na Mungu ametuambia tupende marafiki na pia tupende maadui. Kwa hivyo vile tunafanya, tunakabidhi maadui kwa Mwenyezi Mungu kupitia sacrifice. Tunamwambia Mungu kupitia sacrifice ya dedication, tunakabidhi maadui kwako, ukawaangamize, ukawashambulie kwa niaba yetu. Kwa hivyo dedication, dhabihu ya kuchinja ili kukabidhi maadui kwa Mwenyezi Mungu ili awaangamize kwa niaba yetu. Na pia zile baraka maadui wamefunga, Mungu akaturejeshe. Na ndiposa maandiko yanasema katika kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 22, ni vizuri uelewe ya kwamba hata kama ni Mkristo, hata kama umeokoka, sio lazima Mungu akupiganie. Hapana. Lazima uelewe ukweli ni gani. Hebu sikia Exodus 23 verse 22.
Exodus chapter 23 verse 22, the Bible says, if you listen carefully to what he says and do all that I say, I'll be an enemy to your enemies and will oppose those who oppose you.
Unasikia? Mungu amepeana condition ya kwamba ili akupiganie, ili ashambulie maadui zako, ili awazuilie wasikushambulie ama awaangamize. Anasema kama ukizingatia kweli kweli, ukifuata sauti yake. Kwa hivyo kuna ile neno amesema. Kumbuka sauti ya Mungu ni neno la Mungu.
Kweli.
Na maandiko yanasema tangu mwanzo neno alikuweko, neno alikuwa na Mungu, na neno alikuwa Mungu. Kwa hivyo neno la Mungu linasemaje? Ama sauti ya Mungu inasemaje? Leviticus 27:28 ya kwamba ukitia wakfu huyo adui, Leviticus 27:29, ukitia wakfu huyo adui kupitia dhabihu ya kuchinja, ndio Mungu atamwangamiza. Hebu sikia.
Chapter 27 verse 29, no person devoted to destruction may be ransomed, he must be put to death.
Mtu yote. Kwa hivyo huyo adui ambaye anakuendea kwa uchawi, anakuroga usiku na mchana, anakuja anazunguka nyumba yako akiwa uchi. Anakuja kwa mlango, ananyambia mlango akirusha uchawi ya uganga, akisema yani muishi kwa giza. Anamwaga madawa. Anachukua nguo yako anapeleka kwa nyungu, inaliwa na majini, anaweka maagano. Huyo mchawi ndio tunamtia wakfu leo. Maana maandiko yanasema zaidi katika Exodus 22 verse 18 inasemaje? Usiruhusu mchawi afanye nini? Aishi.
Aishi.
Kwa hivyo pia kumbuka Mungu amekuwa pia usiruhusu mchawi afanye nini? Aishi. Maana akiishi kazi yake atakaa akikuroga. Ama namna gani?
Pale Pastor Mbugua alieleza vyema zaidi. Biblia inasema kwamba if you listen carefully to what he says and do And all that I say, I will be an enemy to your enemies. If you listen and carefully. Unaona, unapofuata hizo sheria ambazo nimekupa leo, nitakuwa adui wa maadui zenu.
Mm.
Na sheria umetuelezea kama pale 27 verse 29, ya kwamba unapotia wakfu adui, Mungu anaweza kumwangamiza.
Mm.
Hiyo ndio ambayo sheria Mungu anaongelea hapa. Inamaanisha nini, Pastor Juma?
Mm.
Huyu adui usipomkabidhi kwa Mungu, umkaambie Mungu nipiganie, usipomkabidhi Mungu hawezi kupigania vita.
Mm. Mm. Ni ukweli.
Maana hujafuata zile sheria ambazo ameziweka pale.
Mm.
Maana tunapoongelea dedication of enemies, unajua mtazamaji mahali alipo asubuhi ya leo, anasema kwamba mimi niko na maadui ambayo wananiangamiza kila wakati.
Mm. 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 Mm.
Unajua kwa nini nasema hivyo? Unapata mtu hajui maadui zake ni kina nani.
Ni ukweli.
Na Mungu anasema kwamba if you listen carefully, obey.
Mm. Mm.
Unapozifuata hizo sheria, wewe weke tu wakfu, mimi tu ni kati yangu tu ni kuangamiza tu.
Mm. Ni ukweli.
Vita si vyetu vya damu na nyama, ni vya kimwili, si za kimwili, ni za Roho Mtakatifu.
Mm. Mm. Ni ukweli.
Ndio maana unaona tunaambia dedication of enemies, nakabidhi maadui kwa Mungu ili yeye aweze kupigana hizo vita.
Mm. Ni ukweli.
Unajua Pastor Juma, unapopigana vita kimwili, bila kwenda kimwili, utapata mahali pabaya.
Mm. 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 Ni ukweli. Ndio unapata ya kwamba wakati ambapo Daudi alienda kupigana na adui ambaye ni Goliati. Goliati alimkujia Daudi kwa njia ya kimwili, lakini Daudi alikujia adui kwa njia ya kiroho.
Aha. Ya kiroho.
So aliporusha ya mawe hakurusha kimwili, alirusha kiroho.
Ah. Kweli.
Ndio maana wakati ambapo adui alikuwa ananena kimwili, lakini Daudi alikuwa anaita Mungu, alikuwa ananena na Mungu kiroho.
Kiroho.
So hao maadui ambayo tuko nayo, usipigane na adui kimwili. Adui unapigana naye kiroho. Na unaposikiza sauti ya Bwana na kutii, Mungu anasema kwamba ye atakuwa adui maadui zetu, watesi, mtesi wa watesi wetu.
Ehe. Watesi wetu.
So ndio maana leo hii hatuwezi kupiga adui wetu kimwili.
Ah.
Hatukuchukua mawe, hatukuchukua panga, hatukuchukua kisu. Kisheria utafungwa.
Unajua Pastor Juma, mi kabla sijajua haya madhabahu na kujua hizi siri za ufalme wa mbinguni, mimi nilikuwa najua adui anaponikosea, either nichukue shoka ama nichukue panga ama ngumi kwa ngumi.
Yes. Mm. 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 Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini nakuja nikajua kweli
Omundu kwa mundu.
Mundu kumundu.
Omundu kwa mundu.
mundu kwa mundu. Lakini baada ya kujua siri za ufalme wa mbinguni ya kwamba usiende kimwili, enda kiroho.
Mm. Mm-hmm. Yeah.
Ndiposa Mungu ametupatia tu siri hapa, anasema kwamba 29, no person devoted to destruction may be ransomed, he must be put to death.
Mm. To that. Yeah.
You have to stone them.
Mm.
Leviticus 20 verse 27. And their blood will be on their own heads.
Yeah. Mm-hmm.
Unaona Pastor Juma.
Yeah.
Lakini ile wakati, acha nikuulize tu swali. Ile wakati wa enzi zako ukiwa mdogo Pastor Mbugua, hebu tu na usidanganye.
Mm.
Wakati mtu amekukosea, wewe ulikuwa unafanya nini?
Nguvu.
Hey.
Wajua hapo mbeleni, yani maandiko yanasema watu wengi wanaangamia sababu ya kukosa
Maarifa.
Maarifa.
maarifa. Unajaribu kujipigania, kumbe wale maadui wanakushambulia wako na nguvu extra.
Mm. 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 Yeah.
Kweli.
Sababu wengine wao wanatumia nguvu za
Za uchawi.
Ya uchawi.
uchawi.
Mm.
Mtu ameenda akachukua nguo yako, akaenda na kwa mchawi, akatoa kuku mweusi, akatoa dume, akarusha mashetani.
Mm. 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 Mm.
Kweli.
Mm.
Sasa wewe unafikiri ati unagojea adui akuje physically, kumbe anakuja usiku.
Mm. Eh.
Wakati umelala ndio unaona majini zinakushambulia. Zinakuja kama spiritual husband,
Kweli?
Mm.
zinakuja kama spiritual wife.
Mm.
Unaota usiku, unaota kiumbe kinakukimbiza. Kinyoka kinakukimbiza. Kwa hivyo ni Mungu anakuonyesha kwamba kuna maadui anakushambulia kiroho.
Kiroho.
Mwingine anaenda kwa shamba yako, Anachimbia ugali, kumbe ni uchawi anaweka.
Mm.
Mwingine wanaweka mpaka vitu chafu, Nywele za watu wamezeeka, Wanaweka mpaka chameleon kuroga
Mm. Mm. Mm.
Kukufunga.
maisha yako. Wengine wanaenda kwa biashara yako, kama mwingine adui alitangulia, dada alikuwa ameajiriwa kwa ofisi, ako mpaka na kompyuta.
Mm.
Sasa adui akakuja mapema, alikuwa ametoka kwa mchawi akapewa mafuta, akakuja kwa mapema akapawa mpaka hiyo kompyuta.
Aha.
Mm.
Sasa wakati dada anakuja tu kuuza hiyo kompyuta, uchawi inamuingia, akagojeka, akaenda hospitali na hakurudi tena kazini. Sababu nini? Uchawi. Kwa hivyo maadui wako na nguvu extra. Kwa hivyo ukienda kuendea kimwili hautawaweza.
Mm.
Kweli kabisa Pastor
Mm.
Hebu sikia Exodus 22 verse 18 inasemaje?
Mbugua.
Exodus 22 verse 18.
Exodus 22 verse 18. The Bible says, do not allow a sorcerer to live.
Usiruhusu mchawi afanye nini? Aishi.
Aishi.
Mm.
Kwa hivyo wale maadui tuko na wao, wengine ni wale wanaitwa Frenemies.
Mhm.
Frenemies.
Kweli kabisa.
Mm.
Wanajifanya ni marafiki kumbe ni maadui.
Na ndio maana Pastor Mungu amesema kweli ya kwamba hawa maadui ndio waweze kukuangamiza.
Maadui.
Wanaenda katika madhabahu za waganga na wachawi ili kuwekelea sadaka pale, ili waweze kuangamiza ndoa yako, ili waweze kuangamiza kazi yako, ili waweze kuangamiza familia yako.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Na ndiposa unaona nasi sisi Mungu akatufunulia siri za ufalme wa mbinguni, akatutumia nabii akasema kwamba nenda, maana watu wangu wamekosa maarifa, ukaweze kuwapatia maarifa zaidi ili waweze kujua kwamba kuna maadui wanawaangamiza.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Na hawa maadui hizi maarifa ambayo nakupatia kwamba wakuwe na hizo siri za kutia wakfu maadui ili waweze kuangamizwa.
Ni ukweli. Mm. Mm.
Maana hawa maadui wanaenda kwa madhabahu wanachinja Pastor Ojuma, wanachinja pale sadaka, alafu kupitia sadaka sasa, kupitia hiyo damu mwagika pale, ndio wanafunga baraka zako, ndio wanafunga maisha yako.
Yes. Mhm. Mm. Mm.
Naona Wakristo wengi wanaishi kwa kulia, maana adui yuko pale kukuangamiza, yuko pale ku make sure hauna chochote.
Mm. Mm. Na ujue Pastor John, maadui wetu hatuko mbali na wao. Wengi tunatembea na wao, wengi tunakula na wao, wengi hata wanalala vifuani vyetu.
Kweli.
Lakini unapoamka asubuhi, yale mambo ambayo yanakutendea mahali pale sio mambo ya Mwenyezi Mungu, ni mambo ya kishetani. Ndio unapata watu wengi wameua nyota zetu. Watu wengi nyota ya ndoa, ya kazi, ya biashara zimezimwa.
Kweli kabisa.
Kwa sababu ya nini? Yule adui unacheka na yeye na kumbe anaenda kinyume na maisha yako.
Kweli.
Unacheka, hata wengine mnanunuliana naye chakula, wengine mnaenda kwa nyumba ya Bwana mpaka mnaenda kupeana ushauri, lakini wakati ambapo mnatoka mahali pale, yeye ndio anaenda kinyume na ndoa, yeye ndio anakupeleka kwa waganga, anachukua pesa ambayo ulimpea, anachukua anapeleka kwa waganga, anapeleka kwa nabii wa uongo, anaenda kufunga. Ndio unapata ya kwamba leo watu wengi wamefungwa kisiri, mpaka wanajiuliza, nilikuwa nimeanza biashara yangu vizuri, nilikuwa na ndoa yangu vizuri,
Kweli.
Nini imefanyika?
nini imefanyika? Kumbe adui ambaye unacheka na yeye alikuja akachukua nywele yako, alikuja akachukua mavazi, ulimpea pesa, bado kwenda kununulia watoto chakula, anapeleka pesa kwa mitungi.
Ndio naona ya kwamba siri ya vita siku hizi ni sacrifice versus sacrifice.
Yes. Mm. Versus sacrifice.
Vile adui alienda akatoa kuku mweusi, akatoa buzi, akawekelea nywele yako kwa makaburi, akatoa sacrifice, akatuma mashetani sifuge biashara yako, zifuge kazi yako, zingine mpaka mashetani zinakuletea magonjwa.
Mm. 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 Ni ukweli.
Kwa hivyo nawe pia inafaa ufanye nini? Nawe pia unaenda kwa madhabahu ya Mungu, madhabahu matakatifu, nawe unatoa dhabihu, unaambia Mungu, shambulia maadui wananiendea kwa uchawi, wengine hata siwajui, wengine hata ni marafiki wangu na siwajui.
Mm. Mm.
Kwa hivyo wale ninawajua na wale siwajui.
Mm.
Maana wacha nikwambie, Mungu anajua maadui zako wote, ni vile anagojea umpatie ruhusa.
What is it?
Maana pia naye Mungu ako na jeshi. Maadui akituma majini ikushambulie, naye Mungu anasemaje? Exodus 23 verse 23 anasema ukidedicate maadui, naye Mungu ako na jeshi. Our God is a God of hosts. Ako na jeshi kubwa ya malaika.
Mm.
Kwa hivyo ukidedicate maadui, sikia maandiko yanasemaje? Exodus 23 verse 23.
So, Exodus 23 verse 23, the Bible says, My angel will go ahead of you and bring you into the land of the Amorites, Hittites, Perizzites, Canaanites, and Hivites, and Jebusites, and I will wipe them out.
Wakati unadedicate maadui, unaambia Mungu, wala wanazuia nisiende kwa ndoa yangu, wanazuia nisiende kwa biashara yangu, wanazuia nisipate promotion.
Mm. Mm.
Hao maadui wanatumia maroho ya kuniangamiza, nami nawadedicate kwako.
Mm. Mm. Mm.
Ukiwadedicate maadui na dhabihu ya kuchinja, hapo ndio Mungu anatuma jeshi ya malaika,
Kweli.
Mm.
anashambulia hao maadui, anawaondoa.
Mm. Mm.
Maandiko yanasema Deuteronomy 28 verse 7, maadui wakikushambulia watakuja kwa njia moja, Mungu atawatanya kwa njia saba.
Mm.
Saba.
Jasa.
Kwa hivyo Mungu anajua maadui zako wote. Angalia kwa mfano Isaiah chapter 37 verse 36, ili uelewe ya kwamba maadui ni wengi kama mchanga wa bahari. Hawezi kuwashambulia kimwili uwashinde, hapana. Na pia wao wako na nguvu za kishetani.
Mm.
Wengine ambao wanakuleka hivi na rungu, wanasema huyu kuanzia leo agojeke. Maana nasikia kuna wengine, kuna kamzee kengine huko kijijini mahali fulani, huyu mzee ukimkasirisha achukue fimbo yako aseme hivi, wewe umenichezea wewe, hautaona jioni.
Na utaona.
Akisema hivyo jioni hautaiona, na ni fimbo tu amekufanya nini?
Mm.
Kwa hivyo mtu kama huyo unaweza pigana naye na mwili?
Amekuonyesha.
Unajua Pastor Mbugua, ule mzee ndiye akunyeshia hiyo fimbo, unajua amefanya nini?
Mm.
Amechinja.
Yeah.
Sasa hizo nguvu ziko ndani yake.
Mm.
Sasa ndio unaona mtu asimama akwambie Ojuma, kuanzia leo ndoa yako imeisha.
Mm. Yeah.
Maana anamaanisha, maana anajua tayari ameweka magano na madhabahu za waganga na wachawi.
Maagano.
Na ndipo sisi mtumishi wa Mungu naye ametupa siri, unapoweka magano na Mungu usiogope huyu adui.
Mm. Mm. Mm.
Hata wewe muendee tu sasa.
Ni ukweli.
Maana kwa nini?
Mm.
Tayari umeweka magano na Mungu. Maana unapoenda bila kuweka magano na Mungu, huyu adui atakushinda.
Mm. Ni ukweli.
Mwingine anasema umeenda umepata ndoa endeni tu lakini hamtaenda Mombasa raha.
Yeah.
Anaenda tu injini yako anaweka kutu.
Inazima.
Anajaribu kugurumisha ati brum brum haigurumi.
Inazima.
Mpaka anaambia situa sukuma brum haigurumi. Kumbe kuna mtu ameelekeza injini yake akasema haitaguruma.
Ni ukweli.
Unajua, hata nikwambie Pastor Mbugua, Pastor Juma, kazi ya adui ni kuja kuiba, kuua na kuangamiza.
Mm. Mm. Na kuharibu. Mm. Na ni ukweli ndio unapata
Anang'ang'ana na kustua gari gurume. Ati yo haigurumi.
unang'ang'ana pale kwa ndoa lakini hauna mafanikio yote pale kwa ndoa.
Hauna.
Ni kwa sababu ya nini?
Adui.
Adui alinena baada ya kuchinja akasema kwamba Pastor Mbugua, Pastor Juma, Sister John asiwahi kuenjoy ndoa yake.
Haiwezi.
So unapata Sister John anapenda mzee wake, Pastor Juma na Brother Mbugua anapenda mke wake. Lakini kwa sababu ya adui ambaye anatuma zile roho, unapata
Haumpeleki mahali. Mwingine hata anangoja, wajua wengine kama TV una control na remote. Unasema on, wanaanza safari. Wanaenda Mombasa raha. Ikienda kufika Mtito wa Ndei, ndio hiyo pumzi zote zinaisha. Sema nini imefanyika?
gari inaanza kurudi reverse.
Kwani miguu imedungwa na msumari?
Maana hawa maadui washajua siri za kwenda kuangamiza Wakristo. Maana anajua tu ya kwamba inapopeleka tu ndume 7 ama ndume 10 kwa hii madhabahu, hii ndoa inakufa, hii kazi inaisha.
Yes. Mm.
Maana anajua kwamba anapochinjia shetani, shetani anapata zile powers za kuja kuangamiza.
Mm.
Unajua Pastor Mbugua, unapoenda katika madhabahu za waganga na wachawi, ukiekelea sadaka pale, unajua ndio hizo nguvu ambazo unasema hapa ndio zitatenda kazi.
Mm.
Hakuna vyote. Hata ukienda kwa mganga, pepo kuna mtumishi wa Mungu alifungua pepo kwa madhabahu, akasema kwamba mimi nilienda kwa mimi ni fulani, nilienda kumfunga.
Mm. Mm.
Na nikienda pale niligharamia.
Mm.
Nilitoa millions of money.
Mm.
Kwa hivyo si kumfunga bure. Kuna sadaka ambaye nilitoa ndio nikamfunga.
Mm. Mm.
Na wewe mtumishi wa Mungu pia unapomfungua pia yake magano na nani? Na Mungu.
Mm. Mm.
Maana hiyo ndoa si kuifunga bure.
Mm.
Inamaanisha adui anapoenda kwa madhabahu kukufunga Pastor Mbugua, amegharamia.
Mm. Ni ukweli.
Ili afunge kazi yako.
Maana hata shetani hakuji bure. John 10 verse 10 inasema shetani huja ili kuwa kuharibu na kuangamiza.
Hakuji bure. Na kuangamiza.
Kuangamiza.
Kwa hivyo hizo mashetani zinakuja kufunga biashara yako, kufunga ndoa yako, kufunga kazi yako.
Mm.
Hazikukuja bure, zilichinjiwa.
Mm.
Na sababu zilichinjiwa, naye pia Mungu anasema nami ili nikuje lazima pia unichinjie.
Unichinjie.
Wakati unamchinjia Mungu na ndio dedication, ndio maandiko yanasema malaika atatumwa. Kwa hivyo chukua tu imani mahali pote huko, ambia Mungu, Mungu hii vita mimi sitaweza peke yangu.
Aha.
Natoa hii dhabihu ili ukuje Mungu upigane na wana pigana nami, shambulia wanao ni shambulia.
Pigana ni
Nishambulia.
Kwa hivyo tuma dhabihu yako katika hiyo paybill number 651447, account name JTM. Na pia kumbuka dedication ni dhabihu ya kuchinja. Madi wanachinja mpaka dume, wanachinja kondoo, wanachinja mbuzi. Pia naye toa dhabihu inafanana na dume. Ukitaka Mungu akupiganie, toa dhabihu inafanana na dume. Ama maandiko yanasema kama huwezi afford dume, basi toa dhabihu inafanana na kondoo. Kama huwezi afford kondoo, basi toa dhabihu inafanana na jiwa mbili. Kwa hivyo ni dhabihu ya kuchinja. Hebu sikia, wakati una dedicate saa hii, nini itafanyika? Maana nataka kuambia kila Mkristo ako na maadui. Ako na maadui kwa kazi, ako na maadui kwa biashara, ako na maadui kwa ndoa, kila mahali uko na maadui.
Kweli.
Lakini saa hizi ukidedicate, sikia Isaiah 37 verse 36, usikie vile Mungu atakutetea, atakupigania, vile malaika watafanya operation.
Kweli kabisa.
Sikia.
Isaiah 37 verse 36, then the angel of the Lord went out and put to death 185,000 men in the Assyrian camp. When the people got up next morning, they were all dead bodies.
Unaona? Maandiko yanasema ndipo malaika wa Bwana akaenda akawaua wanajeshi 185,000 katika kambi ya Waashuru.
See. Hey.
Wenzao walipoamka asubuhi yake walikuta maiti kila mahali.
Mnaona?
Angalia, Huyu ni Senakeribu.
Mm.
Alikuwa na jeshi ya wanaume 185,000.
Mm.
Amekuja kushambulia Hezekia.
Mm.
Na Yerusalemu unajua ni kadogo.
Mm.
Mm.
Hata jeshi yake ingefika hata watu 50,000.
Mm.
Mm.
Sasa wageisha. Lakini sababu Hezekia alikuwa amejua siri,
Mm.
Mm.
akaweka maagano na Mungu mapema, akamwambia Mungu, kupitia hii sacrifice yule ambaye atajaribu kuniinukia umshughulikie.
Mm. Mm. Kweli.
Mm.
Unaona? Sasa Hezekia alikuwa amerelax. Kumbe adui naye amekuja na jeshi 185,000.
Mm.
Lakini kabla hawajafika malaika aliwashughulikia wote, akawaua wote. Kwa hivyo ndugu na dada, usigoje adui ainuke.
Mm. Mm.
Mm.
Weka maagano na Mungu mapema. Maana hujui adui atakuja saa ngapi.
Kweli.
Ni ukweli.
Anakuja kama mwizi.
Mm.
Hujui kama leo amelala kwa mchawi akikuroga.
Mhm.
Kwa hivyo weka maagano mapema. Sema Mungu, kila adui anashambulia ndoa yangu, adui anashambulia maisha yangu kupitia hii sacrifice.
Mm.
Vile ulitetea Hezekia. Imagine Hezekia badala ya mke akute maadui, alikuta maiti.
Mm. Mm.
Mm.
In fact, alipata faida sababu maadui hao ile mali yote walikuwa wamebeba,
Eh. Mm. Mm.
Mm.
wamepora kwingine.
Mm.
Hezekia alijinufaisha nayo. Kwa hivyo hata wewe ukidedicate maadui, hapo ndio sasa utapata utajiri,
Mm.
Mm.
utapata baraka. Angalia Waisraeli,
Mm.
Mm.
hata wakati walidedicate maadui, maandiko yanasema walitoka Misri na utajiri mwingi sana,
Mm.
Sana. Mm.
lakini baada ya dedication. Kwa hivyo ndugu na dada, ukitaka baraka zako zirudi, ukitaka ndoa yako irudi,
Mm. Mm. Mm.
Mm.
ukitaka kazi yako irudi, ukitaka biashara yako irudi, ukitaka pesa zirudi, dedicate maadui, maana hao ndio wamekalia kazi yako.
Ni ukweli.
Wanasema unless over my dead body.
Mm.
Huyu hatafurahia ndoa
Mm.
Kweli.
unless over my dead.
Body.
Ndio unaona ukigurumisha injini anazima, ukigurumisha injini unazima.
Mm. Ni ukweli.
Kwanza unaenda kwa biashara, unaongezea stock, anazima biashara.
Mm. Eh. Mm.
Unaenda kwa kazi, unataka promotion, anazima usipate promotion.
Mm.
Huyo ana control maisha yako na remote.
Mm.
Huyo ndio tunadili naye saa hii.
Kweli kabisa.
Ndio unapata brother Mbugua, kuna watu ambaye wako na maadui ambao wako karibu na wao.
Mm.
Na hao maadui ambao tuko nao karibu ni watu ambao wanaendanga kufanya maagano na mapepo.
Mm. Mm.
So kuna watu ambao wanafanyiwa maadui ambaye wana target kama ni Mbugua.
Mm.
Unapata kwamba wanaweka mairisi katika mikono zao. So wakati ambapo anakuja kusalimia Sister Joan, hiyo mairisi ingine ndani yako, kwa sababu target yake ni nani?
Mhm. Mm. Kweli.
Pastor Mbugua.
Ehe.
So unapata kwa sababu ya hii leo hii watu wengi wameangamia katika maisha yao. Kwa sababu unapata mtu anasalamia Pastor Joan, kumbe target yake ni Pastor Mbugua.
Mm. Mm.
So wakati ambapo anakusalimu, hizo mairisi zinaingia ndani yako.
Ehe.
Ndio unapata watu wengi wamekuwa rejected kwa kazi, kwa ndoa, kwa biashara.
Mhm. Kweli kabisa. Mhm.
Kwa nini? Kwa sababu ya hao maadui ambao wanatumia uchawi ili kuangamiza nafsi zetu.
Mm.
Ndio maana Biblia inasema kwamba ndio maana watu wengi wanaenda kuchinja.
Mm.
Kwa nini wanachinja?
Mm.
Wanaenda kuchinja kwa sababu wanajua kwamba uhai wa kiumbe uko kwenye damu, na wanapomwaga hiyo damu wanafanya upatanisho kwenye madhabahu zao.
Mm. Kweli kabisa.
So ina depend madhabahu gani unafanya upatanisho.
Mhm.
Kama unafanya upatanisho na Mwenyezi Mungu, unapata kwamba Mungu anakuwa adui wa maadui zako, mtesi wa watesi wako.
Mm. Kweli kabisa. Mm.
Lakini wanapofanya maagano kwenye madhabahu zao, wanakuja wanatuma hizo spirit tena, inaleta uadui ndani yetu.
Mm. Eh. Mm. Kweli kabisa.
So ndio unapata yale mambo ambayo Mungu anafanya, ndio hao maadui wanaenda kufanya.
Mm.
Shetani anafanya, wanaenda kuchinja pale kwenye madhabahu ili kufanya upatanisho kinyume na ndoa, kinyume na kazi, kinyume na biashara.
Mhm. Mm. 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 Kweli. Mm.
Unajua kwamba unapochinjia Mwenyezi Mungu tunapokea baraka, tunapokea amani, tunapokea uponyaji.
Kweli. Mhm. Mm.
Lakini wanapoenda kuchinjia kwenye madhabahu maovu, laana zinaanza kunena kinyume na ndoa, kinyume na kazi, kinyume na biashara.
Eh. Kweli? Mm. Mhm.
Ndio maana Sister Joan na ndugu Mbugua, watu wengi leo hii wanateseka.
Mm. Aha.
Watu wamefungwa macho, watu wanadanganya wote hakuna uchawi.
Mm.
Na wenye anasema hakuna uchawi ndio anakuroga, ndio adui wako, ndio anaua watoto.
Mm. Kweli? Ndio. Mhm.
Imagine Sister Joan, leo hii umesomesha watoto wako, mtoto umesomesha mpaka university, na sasa hivi vile university kuingia ni ngumu.
Mm. Kweli. Mm. Ni ngumu zaidi.
Mtoto amepita university vizuri sana, ako na PSV, PSG, PS, PSH, nini PSV pale, ako na degree, ako na bachelor.
Mm. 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 Mm.
Lakini unapata kwamba huyo mtoto leo hii ako kwenye kaburi, ameacha hizo documents zote umeanika pale kwa nyumba.
Naona. Na ndio maana Pastor Juma Biblia inasema mm.
Hata kuna wengine badala ya kaburi, mtu amepata hiyo digrii kubwa hivyo, lakini amekuwa wazimu.
Mm. Mm.
Ni ukweli.
Ndio hiyo.
Imagine ile kizungu anaongea mpaka unashangaa,
Mm. Mm. Mm.
Kizungu chake anaongea kiokota makarasi.
lakini amezaa matabara, Anaokota makaratasi, anasaidia city council.
Yeah.
Imagine.
Anaenda kwa hoteli zile uchafu ambayo imetupwa, ugali ambayo imetupwa, anaenda kurokota.
Imagine. Na ni mtu ako na degree.
Unajua Pastor Juma, Pastor Mbugua, anajua hawa maadui, huyu adui anapotaka kukuangamiza, ata make sure Ojuma, ata make sure Pastor Mbugua, wewe umeangamia ile yako yote. Ndio unaona saa zingine pepo anasema kwamba huyu sitamuacha mpaka ni make sure nimemweka chini. Nitagharamia kila kitu. Mpaka pia anasema kwamba nimeuza shamba, nimechukua mpaka mkopo. Biblia inasema katika Proverbs chapter 4 verse 6, Biblia inasema kwamba for they cannot sleep till they do evil. They are robbed of a slumber. They make someone fall. Watahakikisha, yani adui afadhali alale njaa, lakini I make sure umeanguka. I make sure ile kazi ambayo uko nayo imeisha.
Umeanguka chini.
I make sure ndoa yako imeisha. Na wewe Mkristo mbona unatazama pale, huyu tu adui ambaye amekuwa kwa mateso, amekuwa kwa roho ya magonjwa, umaskini umejaa kwa boma lenu, ndoa hamuna chochote. Maana tuko hapa kukuelimisha ya kwamba hao maadui wanang'ang'ana na wewe mpaka wana make sure umeanguka. Nawe amua asubuhi ya leo kuweka maagano na Mungu, ambapo kwamba kuna yule tu adui, kuna wale ambao unawajua na wale ambao huwajui. Mungu anajua maadui zako wote. Unapotia wakfu asubuhi ya leo, waambie Mungu, nataka uangamize maadui wangu wote. Au maadui katika ndoa yangu, au maadui wamefunga watoto wangu, au maadui wameangamiza familia. Maana unaweza kuwa uko mbali, tuko na paybill number ambapo tumeona ushuhuda. Mtu anashuhudia anasema kwamba mimi nimetoka Eldoret. Lakini nilisikia mtumishi wa Mungu akiongelea kuhusu maadui, nilichukua hatua ya kudedicate adui wangu, ambapo paybill number ni 651447. Paybill number ni 651447. Account name ni JTM. Nitarudia tena. Paybill number ni 651447. Account name ni JTM. Na yule ambaye anataka kutoa sadaka kupitia M-Pesa, M-Pesa namba ni 0701 036690. M-Pesa namba ni 0701 036690. Hakika kwa imani yako ukiamini asubuhi ya leo kwamba mimi maadui yangu wanaisha, hakika utaisha. Pastor Juma, unajua umbali sio kizuizi. Usione ya kwamba usema kwamba mimi niko kule Marekani, mimi niko kule sijui wapi, huyu adui nitamwangamiza aje? Imagine tumepata ushuhuda.
Hata ndio unaona wale wako ng'ambo wanaambiwa watumie nini? World Remit, Wave na SimbaPay.
Kweli.
Maana Mungu ile anaangalia ni imani. Hata kwa Amerika unasema Mungu, adui ananifunga huko Kenya, na mdedicate kupitia Wave, kupitia SimbaPay, ukamwangamize.
Imani yako. Kweli.
Unajua kuna dada alikuwa ng'ambo, alipo dedicate hivyo, akatuma dhabihu yake, adui akiwa Kenya alienda Ruweli. Sababu nini? Mungu anaangalia imani.
Imani yako.
Mahali pote huko, mtazamaji, msikilizaji, umbali sio kizuizi. Chukua hatua ya imani. Maana maandiko yanasema vizuri sana. Hebrews chapter 11 verse 6. Pasipo imani, Waebrania 11 mstari wa 6. Pasipo imani hawezi mpendeza Mungu. Hawezi pendeza Mungu. Maana Mungu huwapa tuzo wale wanachukua hatua ya imani. Kwa hivyo chukua hatua ya imani, dedicate your adui. Maana hata kama adui amekutesa miaka ngapi, lazima uchukue hatua ya imani. Na ni dhabihu ya kuchinja.
Ya kuchinja.
Ndio unaona hata katika Exodus chapter 12 verse 3. Ni vizuri uelewe. Maana ukisikia maadui wanachinja kuku mweusi, wanachinja mbuzi, ni kutuma mashetani.
Kweli.
Naye Mungu anasema ili ni wafanye operation. Sikia Exodus chapter 12 verse 3. Maandiko yanasemaje?
So chapter 12 verse 3, the Bible said, tell the whole community of Israel that on that 10th day of this month, each man is to take a lamb for his family, one for each household.
Unaona? Ni Mungu anasema, ambia Israeli. Hata kama, hebu angalia, Israeli wameteseka miaka 400, 400 years and 30 years. Na Mungu hakuingilia vita. Hakushambulia Farao, hakushambulia wa Misri. Waliwatesa, waliwakandamiza, lakini Mungu akasema nimeshuka leo. Lakini kabla sijaanza operation, lazima tuweke maagano kwa kwanza.
Maagano kwanza.
Ndio anasema ambia Israeli kwanza, wachukue kila mtu kondoo. Verse 6 wafanye nini? Verse 6.
So that's chapter 12 verse 6. The Bible says, take care of them until the 14th day of the month, when all the people of the community of Israel must slaughter them twilight.
Unaona?
At twilight.
Waliambiwa kwamba hiyo mnyama lazima mchinje. Kwa hivyo dedication dhabihu ya kuchinja.
Ya kuchinja.
Wakati watachinja, hata kama umeteseka miaka 430. Sikia maandiko yanasemaje verse 12. Mkichinja tu, sikia.
Exodus chapter 12 verse 12. On that same night, I will pass through Egypt and strike down every firstborn, both men and animals, and I will bring judgment on all the gods of Egypt. I am the Lord.
Unaona? Alisema mkichinja, nitatuma malaika wangu, nitaua kila adui.
Hey.
Kwa nyumba yake kutakuwa na mtu amekufa. Na pia wanyama wao, mifugo yao yote, na pia zile miungu wanatumia, hizo majini wanakutumia kama spiritual husband, wanakutumia kama spiritual wife. Hizo majini wanakutumia kama mbwa usiku ikuume. Hizo mapepo zote imetumwa kuvuka biashara yako. Hizo zote Mungu anasema nitazimaliza. Unaona mtazamaji, msikilizaji, hata wewe haijalishi umeteseka miaka ngapi, chukua hatua ya imani.
Pastor Mbugua
Maana wakati wa Israeli walichinja, sikia, Mungu ni mwaminifu kwa wale ambao ni waaminifu.
Waaminifu.
Wakati walichinja, operation ilifanyika. Maana ukisoma verse 29, malaika walianza operation. Hata wewe ndugu na dada, chukua hatua ya imani, chinja leo.
Kabla nijasema Pastor Mbugua, kidogo Pastor Mbugua.
Mungu afanye operation.
Operation. Kabla sijachinja Pastor Mbugua, ningependa kuuliza maneno umesoma katika tumesoma Exodus chapter 12 verse 3. Umesema kwamba Wanaisraeli waliteseka kwa miaka za 430 years ambapo walikuwa katika mikono za Farao ambaye alikuwa ni adui pale. Mbona wakateseka kwa hizo miaka bila kupata jibu lolote? Maana tunaongelea kwa dedication of enemies. Farao alikuwa adui katika mji wa Misri. Unaona ya kwamba alikuwa amewaangamiza, maana Farao alikuwa mchawi mkubwa. Alikuwa amegundua siri ya kuweka maagano na hawa wachawi na anaita mpaka waganga kwa nyumba. Unapata Waisraeli wateseka 430 years hawapati jibu. Inamaanisha imani bila matendo imekufa. Wakati sasa Mungu akamtuma Musa, akamwambia nenda, wanangu wanateseka pale mji wa Misri, ambapo kuna adui ambaye anachinja kwa katika roho ya utumwa.
Yes.
Nenda waambie kila familia nitolee mwana kondoo. Unaona? Initolee mwana kondoo. Maana Mungu alijua kwamba hii familia Wanaisraeli wanapochinja, hapo ndipo wataweza kuangamiza adui. Na maanisha asubuhi ya leo unapochinja kinyume na adui wako, hapo ndiposa Mungu atakuja kuangamiza adui.
Ni ukweli, ndio maana leo hii Mungu amemtuma mtumishi wake Apostle Peter Manyuru. Ndio unasikia kuna wakati ambao mtumishi wa Mungu anasema kwamba yeye ametumwa katika nchi yetu ya Kenya, Afrika mzima na duniani kote ili kukomboa watu dhidi ya hao wachawi ambao wanaangamiza watu.
Kweli?
Unajua kuna watu wengi ambaye wanaenda kuhubiri injili, kuna pastor wanaenda kuhubiri injili, lakini unahubiria watu injili gani? Unahubiria watu injili gani? Hubiria watu injili ya ukweli. Manake katika ulimwengu kuna uchawi.
Kweli?
Ndio maana tunaangamiza wachawi. Huyu Mungu mwenyewe anasema tupende adui, si ndio? Lakini nani anaua adui? Si ni yeye? Tunakabidhi hao maadui. Ndio unapata adui ukiwa nayo, usikuje kuwa adui physical. Hapana, unaua adui spiritual. Ndio maana mtumishi wa Mungu anafuata yale mambo ambaye yako kwenye Bible.
Kweli kabisa Pastor Juma. Na ndiposa Wanaisraeli wakaambiwa wafanye nini?
Yeah.
Watoe mwana kondoo, wamchinjie Mungu.
Hata ni vizuri wasomee katika Romans chapter 12 verse 17 ili uelewe ya kwamba Mungu anasema usijipiganie, usipiganie.
Usijipiganie.
Ipishe ghadhabu ya Mungu.
Ya Mungu.
Romans chapter 12 verse 17 inasema msilimpe mtu yeyote uovu kwa uovu.
Kwa uovu.
Jihadharini sana ili mtende yaliyo mema machoni pa watu wote.
Aha.
Kama ikiwezekana, kwa upande wenu kaeni na amani na watu wote. Kaeni na amani watu wote.
Hey. Watu wote.
Inamaanishaje? Kaa na amani na huyo mchawi. Kaa amani na huyo mganga. Usimfanye lolote. Hata ukijua ndiye anakumwagia madawa kwa mlango, ukae na amani. Hiyo ndio maandiko yanasema.
Aha.
Wapendwa, verse 18, wapendwa msilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu. Maana imeandikwa, ni juu yangu kulipiza kisasi, nitalipiza, asema Bwana.
Kweli. Aha.
Unaona? Kwa Mungu anasema wakati unadedicate adui, unaambia Mungu, niko na hasira nyingi na huyu mchawi, maana amenifuga, nataka kumwangamiza, lakini umesema nisifanye lolote.
Aha. Lolote.
Kwa hivyo mimi nakabidhi hiyo adui kwako kupitia dedication, ukamwangamiza kwa niaba yangu. Ona Waisraeli walikuwa wamelala, lakini malaika wanafanya operation.
Wanafanya operation.
Kila nyumba ya Mumisri Kulikuwa na mtu hata kwa Farao, mtoto ya Farao, imagine, mtoto ya mfalme alipatikana ako dead.
Hata kwa Farao kwenyewe.
Nani alimuua? Sio Waisraeli, ni Mungu mwenyewe alifanya nini?
Si Waisraeli, ni Mungu mwenyewe aliwaua.
Aliwaua. Kwa hivyo ndugu na dada, chukua hatua ya imani. Vile unaona Waisraeli walilia miaka mingi. Hosea chapter 4 verse 6, hebu asome. Waisraeli walilia miaka mingi. My people are suffering because of lack of knowledge. Wetu Wakristo wengi unaangamia sababu ile injili wanahubiriwa ni kuambiwa kwamba heri walio masikini wataenda mbinguni. Kumbe mchawi ndiye amefanya uwe masikini. Mungu hakukuumba uwe masikini. Hakukuumba uwe mtu wa kuombaomba. Ati ni beeko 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 beeko. Hapana. Mungu alikuumba uwe tajiri.
Kweli.
Uwe na afya, uwe na utukufu, uwe na maisha marefu. Lakini adui ndio wanaroga watu. Lakini siku ya leo maandiko inasema Matthew chapter 11 verse 12. Matthew chapter 11 verse 12.
12.
From the time of John the Baptist until now, the kingdom of God is suffering violent. But only the violent Christians, they are taking back their life by force. Maana maisha yao iko hatarini.
Kweli.
Maisha katika ndoa iko hatari. Maisha katika hata kuishi. Wakristo wanapata premature death.
Kweli.
Wanapata magonjwa, wanapata umasikini. Kwa hivyo you have to be violent. Na vita ni sacrifice versus sacrifice.
A sacrifice.
Ndio leo mtazamaji, ni siku ya kudedicate maadui na pia siku ya kuinua nini? Madhabahu. Maadui wakitoa dhabihu, nasi tunatoa dhabihu. Maadui wakiinua madhabahu, nasi tunainua madhabahu.
Madhabahu.
Hebu angalia Numbers chapter 22. Numbers 23 verse 1. Unaona kwamba Balak aliita Balaam waroge wa Israeli. Naye Balaam akamwambia ili tuwashinde, wacha tuinue madhabahu.
Madhabahu.
Kwa hivyo maadui pia wanainua madhabahu. Kwa hivyo vita ni fire for fire.
Fire.
Huwezi enda piga mtu akiwa na bunduki na anachukua rungu. Hapana. Ati uchukue rungu ugonge mtu ako na bunduki, si utagongwa?
Utaisha.
Kwa hivyo akichukua bunduki na achukua bunduki. Akichukua rungu na achukua rungu. Akichukua kifaru na achukua kifaru. Akichukua rocket jet fighter na achukua jet fighter.
Kwanza Pastor Mbogo ni vizuri.
Ama aje ni fire for
Anapochukua bunduki, sasa amechukua moja, nawe shika mbili sasa.
Shika mbili.
Shika mbili. Ndiye sasa uko double, ako one. Maana kunapoweka magano na Mungu unakuwa double. Unakuwa na zile power zile Mungu ambazo anakupea zinakuwa zaidi kuliko huyo adui.
Ndio naona leo tuna dedicate maadui, maana pia tumejua maadui wanafanya sacrifice. Hebu sikia Numbers 23 verse 40 ili uelewe ya kwamba maadui wakitoa sacrifice nayo wanatoa sacrifice kwa dedicate. Wakiinua madhabahu nao wanainua madhabahu. Hebu sikia Numbers 22 anzia verse 6.
Numbers 22 verse 6. Now come and put a curse on these people, because they are too powerful for me. Perhaps then I will be able to defeat them and I drive them out of the country.
Unaona? Unaona wanataka kukulaani. Ndoa yako ivujike, wanakulaani biashara yako ifilisike. Na pia hawaendi bure. Hebu sikia verse 7.
Verse 7. Then the elders of Moab and Midian left, taking with them the fee for divination. When they came to Balaam, they told him what Balak has said.
Unaona? Hawaendi kwa mchawi bure. Wanaenda na pesa, wanaenda na sadaka ili kutolea nani? Kwa mchawi ili wakufuge. Na pia ukisoma verse 40, nataka uelewe, ukitaka kushambulia adui lazima ujue mbinu zile adui anatumia.
Anatumia.
Sikia verse 40.
So that's chapter Numbers 22 verse 40.
20.
Balak sacrificed cattle and sheep and gave some to Balaam and the prince who were with him.
Unaona? Wanatoa sacrifice, wanachinja mbuzi, wanachinja dume, wanachinja kondoo kukushambulia.
Kweli.
Ndio leo nasi tunachinja nini? Kondoo. Tunachinja mbuzi, tunachinja dume kushambulia nani? Maadui.
Maadui.
Topic in the dedication of enemies.
Enemies.
Na pia hebu sikia 22, Numbers 23 verse 1. Nataka uelewe vizuri jinsi ya kushambulia maadui.
Maadui.
Wakitoa dedication kukuroga, nayo natoa dedication kuangamiza.
Numbers 23 verse 1. Balaam said, build me seven altars, build me seven altars here and prepare seven bulls and seven rams for me.
Unasikia? Wanasema nijengee madhabahu ngapi?
Madhabahu saba.
7.
Hey.
Wanainua madhabahu ili kukuangamiza.
Hey. Imagine saba.
Kwa hivyo nawe vile maadui wameinua madhabahu ili kukuangamiza, ili naye Mungu sasa akusaidie. Naye anasema nami nijengee madhabahu.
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 Ndio leo, siku ya leo tunakuja kuinua madhabahu. Kwa hivyo tunakuja na dhabihu ngapi? Mbili. Tuna dedication, kudedicate maadui, na pia tuna sacrifice ya kuinua madhabahu. Tunainua madhabahu.
Madhabahu.
Kwa hivyo ni vizuri uelewe Vile jinsi vita tunapigana, kuna dedication kuangamiza maadui na pia kuna sacrifice ya kuinua madhabahu. Si umesikia maadui wanainua madhabahu?
Madhabahu.
Wanainua zaidi.
Ni ukweli. Mm.
Ndio maana Pastor Juma, vile Pastor Mungu anasema kwamba tuna dedicate maadui, tunainua madhabahu.
Mm.
Inamaanisha tunapo dedicate maadui, kuna zile madhabahu ambazo wanatumia.
Mm.
Maana adui ataangamia, lakini madhabahu itakuwa iko. Na ndio maana mtumishi wa Mungu leo anasema kwamba tuna dedicate maadui, tunaangamiza madhabahu zao.
Mm.
Maana unapo dedicate adui aende, madhabahu itabaki kinena.
Mm. Ni ukweli.
Na ndio maana mtumishi wa Mungu anatuongoza siku ya leo, tunapoweka maadui wa, tunapo dedicate maadui leo, na tunainua madhabahu.
Mm. Mm.
Maana Pastor Mwaka baadhi ya vyema zaidi ya kwamba wanainua madhabahu kinyume na Wakristo.
Mm. Ni ukweli.
Unajua anapoenda kwa madhabahu ya waganga na wachawi, achinje ndume pale, anasema kwamba naekelea kondoo 7 hapa.
Mm. Mm.
Nainua madhabahu kinyume na roho ya magonjwa kwa familia ya Pastor Juma.
Mm.
Nainua madhabahu kinyume na utasa katika familia fulani.
Mm.
Unaona, maana ameinua ile madhabahu sasa, anapoinua inakuwa na power.
Mm. Mm.
Inakuwa na nguvu zaidi, inakuja kukuangamiza.
Mm.
Na ndio maana siku ya leo tunaangamiza maadui na tunabomoa madhabahu zao.
Ni ukweli. Mm. Ni ukweli. Ndio unapata ya kwamba watu wengi kwa sababu ya haya madhabahu ya wachawi, watu wengi wameweza kuangamia. So unapata ya kwamba mtu anakuja tu ananena kwamba wewe unaringa na hii ndoa, unaringa na hii kazi, unaringa na hii biashara, tuone penye itaenda.
Kweli.
Baada ya kunena, alienda kuchinja na kuweka uzito yale matamshi ambayo ananena kupitia kwa sacrifice.
Kweli.
So ukiangalia hapa katika andiko la Mwenyezi Mungu katika Hesabu 23 pale wakati ambapo Balaam aliambia Balak atoe sadaka, amjengee madhabahu. Kuna jambo ambayo alikuwa anamaanisha pale.
Kweli.
Alikuwa anataka kupitia kwa hiyo madhabahu, nguvu za madhabahu ziweze kunena kinyume na wana Israeli, kinyume na hao, ili waleta magonjwa, waleta umaskini, waleta maroho za kifo kwa wana Israeli.
Israeli. Aha.
Ndio unapata ya kwamba watu wengi wanapoinua madhabahu ya kishetani ama wanapojenga madhabahu ya kishetani, kuna kitu ambao wanamaanisha.
Kweli.
Hawajengi tu bure.
Ndio naona ya kwamba hata hapo tumesoma awali Numbers 22 verse 6 inasema njoo ulaani hawa watu ili niweze kuwashinda.
Hapana. Mm. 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 Eya.
Unaona? Kuja ulaani niweze kuwashinda. Kwa hivyo wanajua already wewe uko blessed.
Kuwashinda. Mm.
Umebarikiwa kabisa na Mungu.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ili waharibu ndoa yako, wanalaani ili ndoa yako ivunjike.
Vunjika.
Mwingine anataka ulaaniwe ukufe, apite na bwana yako,
Mm.
Kweli.
achukue bwana yako.
Ama achukue cheo yako.
Mwingine anataka ya kwamba injini yako igome, awe anashughulikia bibi yako.
Eh.
Unaona sasa? Kwa hivyo mwingine anataka akulani, uvutwe kazi,
Mm.
Aya ingie.
Mm.
boss akupunguze cheo, ufanye demotion ili apandishwe cheo.
Mm. Mm.
Kweli.
Nakumbuka dada nilikuambia alipewa mafuta apake kompyuta.
Mm.
Huyo dada alikuwa anataka huyu mwanamke avutwe kazi ili alete sister yake. Unaona?
Mm.
Hey.
Ndio alileta uchawi akapaka kompyuta ya huyu msichana. Alipopaka kompyuta, si msichana aligojeka.
Mm.
Akaenda nyumbani hakurudi kazini.
Mm.
Sasa kaambia boss, niko na sister yangu anajua hii kazi. Nimlete.
Hey.
Kaambia enda umlete. Akamleta akaketi kwa hiyo ki.
Naona kiti.
Unaona? Ndio maandiko inasema kuja uwalani ili niweze kuwashinda.
Aha.
Kwa hivyo ukikaa tu nakwambia utaisha. Ndoa yako itaisha. Kazi yako itaisha. Dunia ni waja wa kama ni baya ni baya.
Wa vita.
Mm.
From the time of John the Baptist until now, the kingdom of God is suffering violent.
Mm. Violence. Mm.
But the violent Christians, they are taking it by force. Mimi nafurahia hiyo.
Mm.
Maana Wakristo wananyakua. Hebu angalia mtu kama Jacobo, kama Israeli, kama alikuwa amelalia masikio na Balaki na Balaamu aende kuwaroga.
Mm. Mm.
Unajua wangerogwa.
Mm.
Wangerogwa.
Waanza kusema Mungu wangu wewe wajua sababu.
Wejua sababu kwa nini?
Ndio Wakristo wengi wanafanya hivyo. Lakini sababu Pastor Yohana, sababu Israeli ni mjanja,
Acha nikwambie.
Mm.
Jacob ni mjanja, alienda mapema katika JTM,
Mm. Mm.
Hey.
Mm-hmm.
akaweka maagano mapema,
Kweli.
Mm-hmm.
akasema Mungu, wakati Baraka atainuka kuniroga, mshughulikie.
Mm. Yes.
Kweli.
Mm.
Hebu sikia katika Numbers 23:23 ili uelewe ya kwamba hata kama una maadui leo, enda weke maagano mapema, ili saili wataamka kukuroga, watakuta already.
Mm. Mm.
Sikia, wataamua it is too late. It is too late. Hebu sikia Numbers 23:23.
Too late. Numbers 23 verse 23. There's no sorcery against Jacob, no divination against Israel.
Mm-hmm.
It will now be said of Jacob and of Israel, see what God has done.
Mm.
Unaona?
Hey.
Mm.
Waliambiwa ni kazi ya bure.
Hey.
Hata mchinje dume 7, kondoo 7, mnafanya kazi ya bure.
Mm. Mm.
Ya bure.
Mm.
Hakuna uchawi dhidi ya Yakobo.
Maana tumeweka maagano na yeye.
Mm-hmm.
Tumeweka maagano na yeye.
Na yeye.
Kwa hivyo swali ni kwamba wewe umeweka maagano na Mungu?
Mm. Mm.
Na anasema Mungu nitetee, pinga wanaonipinga, shambulia wanaonishambulia, njia zao ziwe utelezi. Nyenye nyenye, umefanya maagano. Umefanya maagano. Hebu sikia Psalms chapter 50 verse 5. Maana Wakristo wanajua kurecite sana.
Mm.
Mm.
Ukita Mkristo kwa nyumba, Pastor Juma,
Unajua Pastor Mbugua.
Mm-hmm.
mpaka unapiga ukuta. Mungu wangu, pinga wanaonipiga, shambulia sema hiyo yote, lakini umeweka maagano.
Mm.
Kabla hiyo kiherehere mingi umeweka maagano.
Unajua Pastor Mbugua.
Hebu sikia Psalms chapter 50 verse 5. Sikia kwanza ili mtazamaji msikilizaji aelewe kwa nini Wakristo wanagongwa.
Mm.
Kwa nini Wakristo wanaangamia. Hosea chapter 4 verse 6. Nitakaa nikirudia hiyo verse mpaka Wakristo wote waamuke.
Mm.
My people are suffering because of lack of knowledge. Wakristo wanakufa, wanarogwa
Mm.
Mm.
sababu hajafanya nini? Hajafuata sheria.
Mm.
Psalms chapter 50 verse 5 inasemaje?
5. Psalm chapter 50 verse 5, God to me, my consecrated ones who made a covenant with me by sacrifice.
Unaona, nikusanyieni watu wangu,
Mm.
Mm.
nikusanyieni Wakristo, na sio wote.
Mm.
Sio wote nataka.
Mm.
Mm-mm.
Nataka wale tu wamequalify.
Mm. Mm.
Mm.
Wale wameweka maagano na dhabihu.
Na mimi.
Kweli kabisa Pastor Mbugua.
Wameweka maagano na mimi na dhabihu.
Mm. Na dhabihu.
Dhabihu.
Kwa hivyo kabla hujaomba,
Mm.
Mm.
weka maagano kwanza.
Kweli.
Ni ukweli.
Lakini kama unaomba,
Mm.
Mm.
wengine wanajiongelesha tu.
Eh.
Sababu nini? Mungu anasema kama hujaweka maagano na dhabihu,
Mm.
Alafu nikielewa bila sema kwamba kusanyika watu wangu uliyeweka maagano.
ile unaongea tu ni kirehe ama namna gani? Maana utasema usiku mzima Mungu wagonge wanaonigonga, unasikia kobi, unagonga, unasema Ngai bado wananiroga na vile nimeomba kwa nguvu.
Maana wewe hujaweka maagano na Mungu.
Hujaweka maagano.
Pastor Juma, hujaweka maagano na Mungu.
Ni ukweli.
Basi kusanyikeni watu wangu uliyeweka maagano na mimi.
Mm.
Kumaanisha wewe ambao hujaweka maagano na Mungu hautakubali.
Mm.
Maana katika mji wa Israeli wakati walichinja, Yesu alisema kwamba kila mlango ambao utakuwa umewekwa damu, huyu ndiye ameweka maagano na mimi.
Mm. Mm. Mm.
Akatuma malaika wa kifo, mahali utaona damu usiingie.
Mm.
Maana pale huyo ameweka maagano na mimi.
Mm.
Usiingie pale. Ukipata ile ambayo haijawekwa damu, ingia na uue.
Ingia pale.
Unaona nini Pastor Juma?
Mm.
Ndio unaona pale ya kwamba hiyo alama ndio dedication tunaongelea siku ya leo.
Yes. Mm. Ni ukweli.
Umeweka alama kwa kuangamiza maadui kweli?
Mm.
Umeweka alama ya kuangamiza maadui wanaofunga ndoa yako. Hiyo alama ambayo tunaongelea asubuhi ya leo, dedication of enemies.
Mm.
Weka maagano na Mungu ili Mungu na aweke maagano na wewe.
Mm. Ni ukweli.
Kumkangamiza huyo adui.
Maana umesikia amesema only those who make a covenant with me by sacrifice.
Mm. Mm.
Sacrifice.
Na ili waelewe,
Mm.
Mm.
ili wajue kwa nini Wakristo wengi wanashambuliwa.
Mm.
Mm.
Hosea chapter 4 verse, hebu asome vizuri. Ni Mungu anasema vizuri sana.
Mm.
Kama umekataa kufuata sheria yangu, hata mimi nimekukataa.
Mm. Mm.
Mm.
Kwa hivyo Mungu hajakukataa sababu hujaokoka. Kuokoka ni free. Si kuokoka unaenda mbinguni.
Mm. Mm.
Lakini hapa duniani lazima upigane vita, ndoa yako ikae sawa sawa. Lazima upigane vita, kazi yako isimame.
Mm.
Lazima upigane vita. Hebu sikia Hosea chapter 4 verse 6 inasema,
Andiko inasema katika Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
si unasikia watu wa Mungu. Watu wa Mungu ni akina nani?
Wanaangamizwa.
Si ni Wakristo.
Mm.
Mm.
Wakristo wanaangamizwa na wachawi sababu ya kukosa maarifa.
Maarifa.
Hebu sikia verse, endelea.
Inasema, inaendelea, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami ninakukataa wewe. Usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeyasahau sheria ya Mungu wako, nami mimi nami nimeyasahau watoto wako.
Sikia vile yangu inasema ya kwamba kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeacha
Mm. Mm. Wangu.
Mm.
kujali sheria ya Mungu wako, mimi nami sitawajali watoto wako.
Mm.
Mm-hmm.
Wakirogwa shauri yao.
Mm.
Wakirogwa, imagine mtoto anasoma vizuri, ako number 1, mwisho nasikia ako mwisho, amekuwa mkia.
Mm. Mm.
Kwa nini? Mungu amesema sijali hata watoto wako.
Watoto wako.
Badala mtoto asome apate degree, anasoma anakuwa chokora, anasoma anakunywa madawa za kulevya, anasoma anakuwa wazimu.
Mm.
Sababu nini? Mungu alisema sijali watoto wako. Na wewe ni Mkristo umeokoka.
Mm.
Msichana anaenda shule, anaenda kusoma, bado anasoma kama mwingine. Nisikia mwingine alikuwa anaita mtoto mwingine, wewe degree, kuja hapa wewe degree. Sasa mwingine akamuuliza, kwa nini unaita mtoto wako degree? Ni kwa sababu nilituma mtoto wangu shule akapate degree na hii ndio niletea. Alikuja na miba. Sasa nikaita mtoto degree. Unaona sasa? Mtoto unamtuma shule asome, badala asome kumbe amerogwa asimalize masomo.
Nasema.
Kwa hivyo Mungu anasema sijali watoto wako.
Kwa hivyo ili Mungu ajali watoto wetu, lazima tuangamize hao maadui. Ndio maandiko yanasema usiruhusu mchawi afanye nini?
Aishi.
Aishi. Leo tunaenda kuangamiza maadui. Jiandae dhabihu yako, hata saizi wewe uko ubali, ubali sio kizuizi. Tuma dhabihu yako katika paybill number 651447, account name JTM. Mwambie Mungu, sitajipigania tena kupitia hii sacrifice. Wale wamefunga ndoa yangu, wamefunga mume wangu, wamefunga watoto wangu, Mungu Baba washughulikie, waangamize. Vile uliangamiza jeshi ya wanaume 185,000 ukaua wa Misri ili uokoe Israeli, pia nami uniokoe. Tuma dhabihu yako uone vile Mungu ataanza kukuokoa saa hii saa hii. Tuma dhabihu pia kwa M-Pesa namba 0701 036690. Ambia Mungu enough is enough. Shuka sasa ukanitetee. Na pia kumbuka wale ambao wanakuja kwenye madhabahu, wale ambao wako vitongoji mwa Nairobi. Hata nasikia wengine mpaka wanatoka Mombasa, wanatoka Kisumu, hata mwingine anatoka Amerika, purpose ya kuja kwenye madhabahu. Wote tunakutana wapi? Jesus Teaching Ministry, ambao ni madhabahu Mungu ameteua. Deuteronomy chapter 12 verse 4. Mungu ameteua miongoni mwa kabila zenyu zote madhabahu ambapo watu watakuja na kukutana na Mungu mwenyewe. Kwa hivyo hiyo madhabahu iko wapi? Iko hapa jijini Nairobi, mahali kunaitwa Donholm ama Doni, na iko katika barabara ya Manyanja Road, na iko karibu na stage ya Harambee Sacco. Kwa hivyo ukifika jijini Nairobi, enda OTC stage, uliza matatu za kuenda Kayole ama basi za kuenda Kayole. Kuna Kani Sacco, kuna Topmost Sacco, kuna Forward Travelers Sacco. Zote zinaelekea kuelekea Kayole. Kwa hivyo zinapitia hiyo barabara ya Manyanja Road. Waambie wakushukishie kwa Manyuru. Na hizo basi za Forward Travelers Sacco, ikiwa bali utaiona kama vile unaona ukiwa msituni, utaona zebra sababu najua iko na michoro ya black and white and white. Pia hizo basi ukifika jijini Nairobi utaziona za Forward Travelers Sacco sababu ziko na michoro kama zebra, michoro ya green na yellow, green na yellow, na hapa kando zimeandikwa Forward Travelers Sacco. Hizo zinaelekea Kayole. Ukipanda hizo basi zitakufikisha hapo, waambie kushukishia kwa Manyuru ama wakushukia katika stage ya Harambee Sacco ama wakushukia katika kanisa la JTM, Jesus Teaching Ministry. Pia leo siku ya Sunday, hizo basi za Forward Travelers Sacco ziko na rangi ya green na yellow, ziko hapa karibu na building inaitwa Kahawa House hapa jijini Nairobi. Kuna building kubwa inaitwa Kahawa House, iko karibu na stage ya Easy Coach Booking Office, ama mahali watu wanachukua basi za Easy Coach. Hapo ndio basi hizo zimepaga line hizo za kwenda Kayole, ziko na michoro ya green na yellow na zimeandikwa Forward Travelers Sacco. Hizo basi sasa haziendi Kayole leo. Leo zinachukua watu kutoka Kahawa House zinawapeleka kanisa la Jesus Teaching Ministry ndani ndani ndani, zikiwafikisha zinarudia wengine. Kwa hivyo basi zote zinaelekea huko. Harakisha kuja fika jijini Nairobi, uende tukutane leo.